Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amesema kiasi cha ekari 1100 kilichotolewa na mwekezaji Star City kutoka katika shamba lake lililopo Tungi manispaa ya Morogoro na upimaji wa viwanja 3504 umekamilika na vitaanza kugawiwa. Mwekezaji huyo ametoa ekari hizo za shamba lake kwa hiari, ambapo wananchi zaidi ya 2409 wanatarajiwa kuanza kugawiwa katika eneo la Tungi halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwa utaratibu uliopangwa. Akizungumza na waandishi wa habari Aprili 21 mwaka 2020 mjini Morogoro wakati wa uzinduzi wa zoezi la ugawaji wa viwanja hivyo, Chonjo amewataka wananchi kuhakikisha wanatoa ushirikiano kwa wataalamu ili zoezi hilo liweze kuwa na mafanikio.
Morogoro tulikamilisha mradi mkubwa wa upangaji na upimaji wa viwanja 3504 katika shamba la mwekezaji aitwaye Star City Limited, ambaye kwa hiari yao walikubali kumega sehemu ya shamba lao kiasi cha ekari 1100 ili liweze kupimwa na viwanja hivyo wapewe wananchi waliovamia sehemu ya eneo hilo la shamba, kwa maana wale wananchi ambao waligawiwa eka tano tano kwa ajili ya kilimo ya kujikinga na njaa, nguvu kazi mwaka 1985 na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Mzindakaya. Hivyo mwezi Novemba 2019. Lakini zoezi hili lilishindikana, na niwalaumu sana wananchi kwa sababu sisi tulikuwa tumeshakubaliana namna ya kuwapanga, namna ya kuwaondoa kule, na kwamba tulikubaliana wapewe viwanja ambavyo vitakuwa vimerasimishwa rasmi na waweze kupata hati miliki katika mpango miji ya halmashauri yetu ya manispaa. Lakini katika zoezi la kwenda sasa kutambua ili kusiwe na mchanganyiko, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wameshajenga tayari. Kwa maana hiyo huwezi kugawa viwanja bila kuangalia kina nani wale ambao walikuwa wamejenga, ili aweze kupata kiwanja katika eneo ambalo alijenga nyumba yake.
Niwaombe sana wananchi wanaohusika na hili. Tumesema kuwa aliyezindua amesema zitakuwa yanatuma majina na majina yatabandikwa maeneo mbalimbali. Niwaombe, kabla hujaona jina lako, kabla hujatumiwa message, usiende manispaa. Subiri zamu yako itafika. Tumesema tunaanza kesho tarehe 22 na tutaendelea na ratiba zitabandikwa kwamba ni siku gani na siku gani ambazo tutakuwa tunafanya kazi hii. Niwaombe sana wananchi, tuwe watulivu sana kwenye maeneo yetu ili zoezi hili liende vizuri na limalizike mapema. Zikitokea vurugu, maanake tutasimamisha. Tusingependa tufike huko. Tulikotoka ni mbali sana, tumepata shida sana. Hapa tulipofika ni pazuri, viwanja vipo vya kutosha na vitabaki. Kwa hiyo huna sababu ya kufanya vurugu. Subiri siku jina lako ukitumiwa message, nenda ambapo umeelekezwa uende kwa ajili ya kupewa kiwanja hicho.
Subscribe Mwananchi Digital.